Katika hatua muhimu kwenye mgogoro wa muda mrefu wa Gaza, Israel na kundi la Hamas wamefikia makubaliano ya kihistoria ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Qatar. Viongozi wa ulimwengu wamepongeza hatua hiyo. Makubaliano hayo yaliyotangazwa Jumatano jioni na Waziri Mkuu wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, yanajumuisha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina walioko katika magereza ya Israel. Usitishaji huu wa vita unatarajiwa kuanza Jumapili na utaendelea kwa siku 42, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa pande hizi kusitisha mapigano tangu vita vilipoanza tena Gaza miezi 15 iliyopita. Kwa mujibu wa Rais wa Marekani Joe Biden, usitishaji huu wa vita ni sehemu ya mpango wa hatua tatu unaolenga kufanikisha kumalizika kwa mgogoro huo kwa njia ya kudumu. Akizungumza katika ikulu ya White House, Biden alieleza kuwa hatua ya kwanza ni kipindi cha wiki 6 cha kusitisha kabisa mapigano, kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka maeneo yenye wakazi wengi Gaza, na kuachiliwa kwa mateka walioko mikononi mwa Hamas.
It's a very good afternoon because at long last I can announce a ceasefire and a hostage deal has been reached between Israel and Hamas. The deal is structured in three phases. Phase one will last 6 weeks. It includes a full and complete ceasefire, withdrawal of Israeli forces from all the populated areas of Gaza, and the release of a number of hostages held by Hamas, including women and elderly and the wounded. And I'm proud to say Americans will be part of that hostage release in phase one as well. During the next 6 weeks, Israel will negotiate the necessary arrangements to get phase two, which is a permanent end of the war. Let me say it again, a permanent end of the war. Phase three, any final remains of hostages who have been killed will be returned to their families, and a major reconstruction plan for Gaza will begin.
Katika kipindi hiki, mazungumzo yataendelea kwa lengo la kufanikisha hatua ya pili ya kumaliza vita kabisa. Katika awamu ya kwanza, Hamas itawaachilia huru mateka 33 wa Kiyahudi, wakiwemo wanawake, raia, watoto, wazee na askari wanawake. Kwa upande mwingine, Israel itawaachilia huru wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Sheikh Al Thani, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika mazungumzo haya, alieleza matumaini yake kuwa usitishaji vita huu utatoa msukumo kwa mazungumzo ya amani ya baadaye. Rais wa Israel ametoa wito kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuidhinisha rasmi makubaliano ya kusitisha mapigano maeneo ya Gaza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema.
Breakthrough.
Naye Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameonyesha matumaini makubwa akiyataja makubaliano hayo kama ushindi wa juhudi za kidiplomasia za utawala wake. Wakazi wa Gaza walipokea kwa shangwe baada ya ripoti za kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa mashuhuda, maelfu ya watu wenye furaha walifurika mitaani. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii za Palestina zinaonyesha watu wakiimba na kucheza huku baadhi ya wanaume wakionekana wakilia kwa furaha. Tangu vita vianze katika ukanda wa Gaza miezi 15 iliyopita, zaidi ya watu 46,000 wameuawa, maelfu ya watu wengine kujeruhiwa vibaya, mali ya majengo kuharibiwa na watu kupoteza makazi yao. Vilevile watu wengi walikosa vyakula, mavazi, shule kufungwa, msongo wa mawazo, ongezeko ya magonjwa, familia kutengana na hali mbaya ya kibinadamu kushuhudiwa katika ukanda wa Gaza. Kevin Sewe, Mwanzo TV.